Viongozi wa biashara ya mitumba wamelalamikia kuongezeka kwa ushuru unaotozwa bidhaa hizo. Wamezungumza kwenye kaunti ya Nakuru ambako mwanahabari wetu Ruth Sarmoi tunapata naye mubashara na tueleze kwa kina zaidi ya malilio yao na pengine mapendekezo kwa serikali. Ruth.
Naungana nawe kutoka soko la Nasha ambapo nimeweza kutangamana na wanabiashara wanaouza nguo aina za mitumba, nguo ambazo huvaliwa na Wakenya wengi katika sehemu mbalimbali humo nchini. Wengi ambao nimeweza kuzungumza nao wanalalamika kuhusu ushuru wanayotozwa katika mizigo hizo ambazo wananunua kutoka nchi za nje, na hii ndio waliweza kusema.
Kwa majina ni Raila Bara, mi nafanya hii kazi ya mtumba, mi nauza nguo za watoto, na kwa saizi hii kazi imekuwa ngumu sana, biashara imeenda ikikuwa mbaya, tax imekuwa juu sana, so mzigo ikikuja ni iko juu sana. Zamani mzigo ilikuwanga ni 18,000, but since sasa tax iongezwe tukapandishiwa to 28 to 30. Na pia sahii pia kupata mzigo pia ni ngumu, but tangu our president anaitwa Ruto aingie, maisha yani mzigo imepanda mpaka hata sijui ya kuelezea. Tuna survive tu na Mungu.
Kwa majina naitwa BRIAN SILWEYZ, mimi ni mwanaharakati, mshairi na pia mimi ni mfanyabiashara katika soko hili la Nasha. So kibiashara, kulingana na ushuru, mi imeni affect kwa sababu kitambo, for example, kama last year August, unapata kulikuwa na bale, ulikuwa unachukua bale na 9000, but sasa it's almost 13,000. So unapata kuna an increment of almost 5000, 3000. Unapata hiyo 3000, wewe kama mwanabiashara huwezi pandishia customer wako bei, na customer wako ana expect ukue, yani una lower prices. So unapata in between huwezi jisustain kibiashara, na hiyo inaku affect. So you end up maybe going, it's survival for the fittest. Kama huwezi survive, itabidi umejitoa tu kwa biashara, na unapata saa kama umejitoa na maybe uko na familia, kuna watu unasomesha, kuna watu wanakutegemea. Hata mimi nalea kipaji, unapata cost of production iko juu, so inabidi nimeenda kuumia. According to me, naweza sema before election serikali ilikuwa inaona potential voters, but after election sasa inaona taxpayers, na tuna feel useless unless tunalipa ushuru. Serikali yenye inatuambia hakuna pesa ndio inaenda kukopa pesa, alafu ikishapewa pesa inaanzisha biashara ya kukopesa wananchi pesa. In terms of hizo funds zenye tunapewa, unapata msee anapewa fund ya 500. Fund ya 500, mimi kama mwanabiashara nitaanzisha nini? Hata nikiongeza kwa ile pesa ya bail hakuna kitu inaweza nisaidia, unaona?
Kumbuka mwezi uliopita waziri wa biashara Moses Kuria aliweza kuelekeza ya kwamba ama kupendekeza bidhaa hizi ziweze kutozwa ushuru za asilimia 25, na kumbuka kwamba wengi pia wameweza kususia kuzungumza nami kutokana na hofu ikilinganishwa kwamba serikali hapo awali walikuwa wamekandamiza biashara hii wakieleza kwamba ama wakipendekeza kwamba Wakenya wanunue bidhaa ambazo zimetengenezwa humu nchini ili waweze kukuza biashara tofauti humu nchini. Basi ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Ruth Sarmoi.